Umetoka milimani? Ingalikuwa nishakwambia usikanyage katika hii himaya anayoitawala chifu.
Nimekukumbuka sana baba yangu. Ni miaka mingi sana sijakutia machoni. Tangu mamangu anyongwe sijakutia machoni wewe pamoja na mdogo wangu Yondo. Ina maana baba hujanikumbuka?
Pumbavu mkubwa wewe! Siwezi nikawa na mtoto ambaye linamiliki uchawi pamoja na mijini kama marehemu mama yako.
Kinachompa maumivu binadamu ni macho pamoja na moyo, na kama macho yako ndo sababu ya moyo wako kuuma na kushauri yafumbe. Baba, nimebeba kisasi cha malipizi ya mama yangu na sitaondoka katika hii maya yako mpaka nihakikishe nalipiza kisasi changu. Umenielewa vizuri baba?
Bituli, sintokubali moyo wangu umie kwa sababu tu ya mwanadamu wa kawaida.
Hapana, yule ni mtanzi na inabidi akamilike, na ndiyo aliyotabiriwa kuwaokoa watu wa jamii yetu na kuziunganisha himaya zote anazotawala chifu.
Ina maana Bibi Tuli, wewe unafurahi moyo wangu mimi unavyoumia, alafu wao wanaburudika. Labda nikwambie kitu Bituli, sintokubali Mputo asimikwe. Nitapambana kwa namna yoyote ile mpaka nitimize azima ya moyo wangu, kwa maana najua tu huko mbele nitaenda kuumia mwenyewe kama nikimwacha Mputo akisimikwa.
Unakosea Sanya, usifanye hivyo. Kabla ya kuwaza ndoto zako, fikiria za wengine. Hapo ulipo hauishi katika himaya yoyote anayotawala chifu.
Bituli, hilo nalijua, ila nitapambania ndoto yangu, nitafuata vile moyo wangu unavyoniambia. Naamini nitakuwa na furaha.
Malka.
Abe mtukufu wangu.
Kuna jambo linanitatiza sana. Kila nikilifikiria sipati jawabu.
Ni jambo gani hilo mtukufu wangu? Naomba unieleze, mimi nitakusaidia.
Wakati yule jini anataka kunizuru, wewe ulimuita kwa jina lake.
Sanya, naomba usifanye hivyo. Hauna ugomvi na watu wa himaya hii. Una ugomvi na mtu mmoja tu. Huyo ni mwana wa chifu. Usifanyie hivyo. Mwana wa chifu, kimbia! Huyu sio mtu mzuri kwako. Atakutoa uhai wako. Kimbia mwana wa chifu.
Kazi yako wewe ni kumlinda Malkia na wala si kunifuatilia mimi. Mimi nikiamua kufanya jambo langu naamua kwa muda na wakati. Ukiendelea kunifuatilia zaidi nitakuua. Nakumbuka haya yote ninayoyafanya wewe na Malkia ndio mmesababisha.
Tena ukamwambia usimzuru. Wewe una ugomvi na mtu mmoja na wala hauna ugomvi na watu wa himaya hii. Tena ukamsisitiza aniache mimi ni mwana wa chifu. Una mahusiano gani wewe na yule jini?
Mtukufu wangu, sina mahusiano yoyote na yule jini. Nilikuwa nikiwasikia wana himaya hii wakimzungumzia kuwa ananyonya damu na kuua watu, na mimi nikamjua kwa namna hiyo, na ndio maana nikamwita kwa jina lake ili kukusaidia wewe.
Bado hainiingia akilini. Ulijuaje mimi nipo pale na Mputo? Na mbona yule muda aliyovaa nguo nyeupe ulimsalimia na akakuja kwa jina lako?
Nimekuja kusaidia. Na wewe pia ni ndugu wangu.
Mputo, unataka kufanya nini? Ina maana unakiuka makubaliano tuliyokubaliana, si ndio? Huo sio muda sahihi wa hicho unachotaka kukifanya. Kwa nini unapenda kukurupuka utafikiri unatoka shimoni? Eh? Malka, mchukue mwana wa chifu na umrudishe katika himaya.
Mtukufu wangu, hiyo ndio mila na desturi ya himaya hii. Mtu yoyote mgeni lazima umsalimie. Sina mahusiano yoyote baina yangu mimi na yule dada.
Bado hainiingia akilini. Nikija kujua nafahamiana naye nitakufanya kitu kibaya.
Naomba uniamini mtukufu wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe bado mtoto mdogo sana kwangu. Hata kwenye kiganja changu cha mkono hujai.
Nisikilize wewe. Sibabaishi na maneno yako ya shombo, kwa sababu wewe ni msafiri katika hizi imani za babangu.
Zunde, huyu anamaanisha nini?
Mtukufu wangu, anamaanisha kuwa wewe ni mpumbavu.
Mimi ni mpumbavu?
Acha! Nisikilizeni nimwambieni. Mnagombana nini? Eh? Sasa wote hapa aondokeni.
Mwache huyu, namjua, ni mtu wangu huyo. Davina, nisikilize kwa umakini. Ulichokiona hapa, naomba kiishie hapa hapa. Nakupa onyo, ole wako nisikie kwa mtu yoyote. Wewe haya, unaweza ukaenda.
Toba, kwa nilichokiona leo ni hatari kubwa sana katika maisha yangu. Yaani isingekuwa Kibeku namfahamu na tunafahamiana, leo hii ningesha kufa. Hivi naona bora nihame kabisa katika hiki kijiji, maana hatima yangu ipo hatiani.
Davina, hauwezi kubadilisha hatima ya mtu kwa sababu hatima ya mtu ipo mikononi kwa mtu. Mimi cha kukushauri usihame kabisa katika himaya hii. Unatakiwa ukae na mtoto vizuri, kwa maana yeye ni tegemezi katika jamii hii yetu na kukomboa himaya zote hizi anazitawala chifu. Davina, umenielewa?
Hivi unadhani chifu akija kujua machafu anayofanya Kibeku, na Kibeku ni mtu wangu wa karibu?
Usimuhofie chifu, kwa maana chifu utawala wake unaelekea ukingoni kwa sasa. Hicho ndo ninachokiona mbele yangu. Nakutakia safari njema na maisha mema.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuja baadaye kwa ajili ya kufuata ushauri wako tena.
Zunde, naona hali imefika tamati. Ugomvi wa Yondo na mwana wa chifu unaelekea pabaya. Mwisho wa siku watakuja kushikana, na wakipigana vijakazi tutakuwa hatarini. Na kuomba jaribu kuzungumza naye, ajishushe, akubali yule ni mwana wa chifu.
Damweka, Yondo amekuwa mbishi sana. Nimejaribu kuzungumza naye, hataki kuelewa kuwa yule ni mwana wa chifu.
Sawa, lakini jitahidi sana. Anatakiwa atambue kwamba yule ni mwana wa chifu na yeye ni mtoto wa mlinzi. Kuna utofauti mkubwa kati ya mwana wa chifu na Yondo. Anatakiwa ajue hilo.
Sawa, mimi nitazungumza naye kwa mara ya pili, huenda atanielewa.
Sawa, leo tunakula nini?
Huenda kile kisamvu. Mimi nikirudi nitarudi na nazi.
Sawa, ngoja mimi niende nimwahi mwana wa chifu. Si unajua pale nimemwacha Diswa, kwa anaweza akaniulizia.
Sawa Damaika, nakupenda sana dada yangu.
Ah, baadaye.